Ni siku tatu tu baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuagiza kuondoka mara moja kwa maafisa wa halmashauri ya usalama barabarani NTSA kutoka kwenye usimamizi wa barabara humu nchini, jukumu hilo likipewa maafisa wa polisi wa trafiki. Lakini kama mwanahabari mwenzangu Francis Mtalaki anavyoarifu, mambo yamezidi kwenda sege mnege barabarani, hasa kutokana na utovu wa nidhamu miongoni mwa madereva, hasa kwenye barabara kuu ya kutoka Mombasa kuelekea hapa jijini Nairobi.
Si siri kwamba magari yanayotumia barabara kuu nchini huenda kwa kasi mno, iwe ni trela, mabasi na hata magari madogo. Lakini shamba hili japo finyu, wamiliki ni wengi, na mmoja asipokuwa makini basi maafa hushuhudiwa, na ndiyo maana Rais Kenyatta akaamua kutoa msimamo wake.
In excess of 80% of the accidents that are occurring on our roads are being caused by careless driving, are being caused by people who are not willing to observe and to obey traffic rules, are being caused by people who are overspeeding and overtaking recklessly.
Hili likafungua ukurasa mpya wa kutaka kutambua, je, ukweli wake wapi? Na je, iwapo asilimia hiyo 80 inasababishwa na utepetevu wa madereva, basi halmashauri ya NTSA ilikosea wapi kiasi cha kuondolewa barabarani? Kwanza kabisa, tizama jinsi dereva huyu anavyovunja sheria mbele ya afisa wa trafiki, japo kuna msongamano wa magari, alionekana akifanya visivyo, na dereva huyo aliponyoka mkono wa sheria. Maeneo ya Bonje sasa, na bodaboda huyu anajidai shupavu sana, na badala ya kuwa na subra, yeye huyo katikati mwa trela akiwa na abiria asijali kuwa hata kama ajali haina kinga. Uendeshaji huu ni hatari sio tu kwa aliyowabeba, bali hata kwake mwenyewe. Unapopita eneo la maji ya chumvi, hapa ndipo utatambua kuwa kila mmoja ni mbabe kivyake, lakini siku zote hakuna mwenye ustadi barabarani. Iwe jinsi ilivyo, baadhi ya madereva, iwe matatu, basi au hata trela, bado utaona ucheche wa subra. Lakini je, mtazamo wa Wakenya?
Officers were not offended on exhibits, documents produced as exhibits 4, 5 and 6.
Ni siku tatu tu baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuagiza kuondoka mara moja kwa maafisa wa halmashauri ya usalama barabarani NTSA kutoka kwenye usimamizi wa barabara humu nchini, jukumu hilo likipewa maafisa wa polisi wa trafiki. Lakini kama mwanahabari mwenzangu Francis Mtalaki anavyoarifu, mambo yamezidi kwenda sege mnege barabarani, hasa kutokana na utovu wa nidhamu miongoni mwa madereva, hasa kwenye barabara kuu ya kutoka Mombasa kuelekea hapa jijini Nairobi.
Si siri kwamba magari yanayotumia barabara kuu nchini huenda kwa kasi mno, iwe ni trela, mabasi na hata magari madogo. Lakini shamba hili japo finyu, wamiliki ni wengi, na mmoja asipokuwa makini basi maafa hushuhudiwa, na ndiyo maana Rais Kenyatta akaamua kutoa msimamo wake.
In excess of 80% of the accidents that are occurring on our roads are being caused by careless driving, are being caused by people who are not willing to observe and to obey traffic rules, are being caused by people who are overspeeding and overtaking recklessly.
Hili likafungua ukurasa mpya wa kutaka kutambua, je, ukweli wake wapi? Na je, iwapo asilimia hiyo 80 inasababishwa na utepetevu wa madereva, basi halmashauri ya NTSA ilikosea wapi kiasi cha kuondolewa barabarani? Kwanza kabisa, tizama jinsi dereva huyu anavyovunja sheria mbele ya afisa wa trafiki, japo kuna msongamano wa magari, alionekana akifanya visivyo, na dereva huyo aliponyoka mkono wa sheria. Maeneo ya Bonje sasa, na bodaboda huyu anajidai shupavu sana, na badala ya kuwa na subra, yeye huyo katikati mwa trela akiwa na abiria asijali kuwa hata kama ajali haina kinga. Uendeshaji huu ni hatari sio tu kwa aliyowabeba, bali hata unapopita eneo la maji ya chumvi, hapa ndipo utatambua kuwa kila mmoja ni mbabe kivyake, lakini siku zote hakuna mwenye ustadi barabarani. Iwe jinsi ilivyo, baadhi ya madereva, iwe matatu, basi au hata trela, bado utaona ucheche wa subra. Lakini je, mtazamo wa Wakenya ni upi?
Gari zitembee usiku, zitembee mchana, these drivers will always overlap.
Ni upi?
Gari zitembee usiku, zitembee mchana, these drivers will always overlap. But sasa shida ni hizi barabara. Barabara ni za kitambo, magari saizi imekuwa nyingi.
Itakuwa na afueni kidogo kwa watu wanaotumia barabara, kwa sababu hawatakuwa na ule uoga ambao walikuwa nao.
Japo wanakubaliana na rais, wanaonya kuwa hili limepunguza ulaji rushwa. Suluhu kamili wakisema ni madereva kuwajibika, barabara kupanuliwa na mwisho kabisa adhabu kali kwa wavunja sheria. Francis Mtalaki, KTN News, Mombasa.